Mimi leo nataka niongee maneno matatu. La kwanza, nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Faisal, na nimpongeze pia Gavana Mvurya na deputy wake kwa ile heshima kubwa ambayo watu wa Kwale na Msambweni walitupa. Na pia nikupongeze Mheshimiwa Naibu wa Rais, maana wale wote waliokuwa wamemwacha Faisal wewe ulimkumbatia. Na leo watu wa Msambweni wamekupa heshima kubwa sana sana sana. Mheshimiwa Gavana Mvurya, mimi nilikuja hapa Msambweni wiki ya mwisho ya kampeni za Msambweni, na nashukuru sana manake wakati tulipokuwa tumegawanyana kwa mafungu, mimi nilipata nafasi ya kutembea na wewe pamoja na naibu wako. Na mimi nataka niseme hivi, Gavana Mvurya, na niliyasema hapa Kwale ya kwamba sisi watu wa Pwani umetupa hadhi na heshima tuliyoikosa miaka 16 iliyopita wakati wa marehemu Maita wa Karisa ndani ya pwani hii. Mheshimiwa Mvurya, nataka utukubalie sisi wakaazi wa pwani ya kwamba yale ambayo yamezungumzwa na mimi niliyazungumza hapa tukupeleke katika meza ya kitaifa inayofanywa maamuzi, mpwani akapate kuwa na sauti mpya. Na mimi nataka niwaambie watu wa pwani, sisi tumeanza na tunasema ya kwamba tunataka sisi wote tukishirikiana kama wapwani kwanza tumpe gari Salim Mvurya atakalotembea nalo, akifika mezani anafunguliwa mlango aingie aweze kupeleka sauti ya mpwani. Na ni chama cha kisiasa cha kipwani. Ni lazima sisi wa pwani kwanza tujipange. Watu wamejipanga, sisi pia tunajipanga, Your Excellency. Na Mvurya huyu tunajua ya kwamba chama kimoja hakiundi serikali, na tuliyoyaona kwa ODM kubebwa kama maembe ndani ya pakacha moja tulitosheka. Tuliyoyaona ndani ya Jubilee kuvunja vyama vyote kuja pamoja, leo imesambaratika. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kama wapwani, na mimi nataka tusukume hili jambo kwa pamoja, ya kwamba sisi wote tusukume gurudumu tukiongozwa na Mheshimiwa Mvurya. Walikuja Kwale, Your Excellency, wakakutaka wewe naibu wa rais, wakisahau kwamba wewe ni naibu wa rais katika nchi yetu ya Kenya, na wewe si mwakilishi wa jimbo moja. Wakamwambia baba yao aje Kwale ya starehe, lakini usingizi hakuupata. Ilibidi aje Kwale aje afanye campaign, lakini sisi tulimwambia Ruto atapigwa na fani Nairobi, sisi tulioko huku twakutosha. Na leo nataka niwaambie watu wa Pwani, siasa za ubepari, siasa za kifua na majigambo, siasa za kujifanya wewe ndio wewe, watu wa Pwani hatununui, zimepitwa na wakati. Nataka nimwambie sisi watu wa Pwani hatutauziwa uoga, kwa sababu kile tulichojua ni kimoja tu, ya kwamba Ali Hassan Joho hana plani yoyote katika akili yake.
Ni majigambo na kiburi na majivuno. Kama Ruto hakuja tu, na sisi tulimtifua kivumbi. Angekuja Ruto ingekuwaje? Juzi nilimsikia katika interview na Citizen akisema ya kwamba yeye anaenda kusimama kiti sasa cha ubunge, eti awe sijui deputy prime minister. Nataka mumsikize Ruto kama akisimama atasema yeye anaenda kusimama kiti cha ubunge wa huko Sugoi. Analake jambo yule. Wa Pwani nataka niwaambie, yule bwana hana lake jambo. Alimwambia Ruto aje amwangalie kama yeye ni mwanamume ameumbwa vipi. Mimi mwenyewe nimemchunguza, kumbe aliumbwa na viazi rojo. Hana lolote. Aliumbwa na viazi rojo, mtuzi wa rojo, vitunguu kwa wingi. Ndio maana Ruto akamwangalia akasema la, Aisha Jumwa, Mohamed Ali tayari na Mwashetani mkiongozwa na Brigadier His Excellency Mvurya na Fatuma Achani, nifanyiani kazi. Tulimfanyia hatukumfanyia? Kwa hivyo mimi nataka tusimame kidete, tumwambie ya kwamba na kama yeye hajui, babake yuwajua kwamba pwani mambo ni different. Juzi alikuja kula sikukuu kule akatumana, nataka niwaambie, akatumana watu wawili, mmoja amfuatie Aisha Jumwa, mwingine amfuatie Owen Baya. Akisimama atazungumza. Tukamwambia meli shang'oa nanga, na mimi nilisema sishuki, na hayo maneno nayarudia. Kama yeye iwaona kuja hapa kutuuzia BBI ndio ilikuwa litmus test, basi hiyo imeramba mchanga. La mwisho, Your Excellency, mwimbaji mmoja akaimba, penzi likisha bado mazoea. Na mimi nataka nikutume Your Excellency, maana umekaa hapa, ya kwamba ikiwa kweli mapenzi yameisha huko kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mazoea bado yapo. Nenda kamwambie Aisha Jumwa kwa niaba ya hustlers wote na wazazi wote wa Kenya hii, wanasema ya kwamba hatutaweza kukusamehe ikiwa tarehe 4 itafika watoto wetu warudi shule, ikiwa hakuna madarasa, hakuna mask, hakuna sanitizers, na nyinyi mmetoa pesa juzi 93 million ya verification of signatures, badala pesa zile zitumike mashule, hatutamsamehe. Ya kwamba sisi hatuko tayari kama taifa kuona watoto wetu wamerudi shule tarehe 4 alafu tumeanza kuokota maiti za watoto wetu kwa sababu la janga ya corona. BBI can wait. Mpelekee salamu hustlers wote, wazazi wote wa Kenya, badala ya kupoteza mabilioni ya pesa kwa sababu ya BBI, aangalie priority kwanza ya watoto wetu na maisha yetu. Juzi niliwaona hapa wamekuja hati wanasema hey, halo, wanasema ati kura zilipigwa on a weekday ambayo ilikuwa ni Tuesday. Kule Kibra zilipigwa Jumamosi. Mbona sikumsikia Ali Hassan Joho akilalamika? Kina mnasa akikumnasa, anatapatapa hatapitapi. Anshiko, anshikwa toba, Kwa hasla.